Ni mara nyingi wanazungumza kuhusiana na mahusiano. Sometimes napokea comments positive katika videos nyingi ambazo wanaweka ama katika voice over nyingi ambazo nazipiga hapa, lakini pia kuna wengine wanakuwa bado ni kiburi kuhusiana na mahusiano, kwamba anaweza akashauri ama anaweza akafanya jambo lolote kuhusiana na mahusiano ya watu. Hatukatai, ni vema kutoa ushauri ambapo unahisi kuna experience fulani ya maisha katika mahusiano ambayo labda umewahi kuipitia ama umewahi kuiona anaipitia mtu mwingine, kumshauri inawezekana ikawa ni vema zaidi. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, mahusiano tunatofautiana. Yule uliyeingia naye wewe hatakuwa sawa na yule ambaye atakuwa kwa upande mwingine. Mambo mengi yanakuwa tofauti na ni ngumu zaidi kuonyesha ni kwa namna gani hayo mambo yanaweza kawa sawa. Moja kati ya vitu vingi na vikubwa zaidi vinavyoleta utofauti katika mahusiano ni namna ya kufanya maamuzi watu husika wanapokuwa either wameitafiana ama mahaba yamekolea. Kuna dada Miriam Odemba alikuwa ni moja kati ya kina dada ambao wamejipambanua na wametangaza kwamba atapambania penzi lake mwanzo mpaka mwisho, haijalishi watu watasema nini, ila ameonyesha ni kwa namna gani anampenda Ibra. Ibra alikana sana akisema ni just a sister, ana support kazi zake, lakini yeye pia anamsupport na alikuwa hata comment kwenye posti zake, ila yeye amekuwa akimtaja Ibra mara nyingi sana kwenye posti zake. Guess what? Siku alipotua Bongo bwana, mambo yote yakabadilika, tukawaona pamoja tena, na kesho yake akaanika kila kitu kilichofanyika chumbani huku akimsifia Ibra kupita kawaida. Siku zikaendelea, wengi walizungumza mengi, wewe ni mtu mzima, usideti na watoto, haina maana. Lakini tunarudi pale pale, mapenzi hayashauriwi na wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukupangia wewe udeti na mtu gani. Miriam Odemba akasimamia msimamo wake. Sasa juzi kati hapa swala likaibuka la mtoto wa Ibra, mambo ndo yakawa ya moto zaidi. Kama kawaida, kijana wa Kimakonde akatulia kimya akisubiri ni kwa namna gani ishu itaenda, lakini pia alitumia busara yake. Mwanzo alikana kabisa kwamba acheni kunisingizia, sina mtoto awaye yeyote. Sasa baadaye Miriam Odemba akasema yuko tayari kulea watoto wote wa Ibra ambao wanasema ana watoto, ila tu waachane na Ibra kwa sababu hataki mtu yoyote asaidiane naye katika matumizi ama katika kuishi na Ibra, kwamba ataishi naye yeye mwenyewe no matter what. Sasa hiyo issue ikawa kubwa zaidi, lakini ikafikia mbali mara baada ya Harmonize kumshauri mdogo wake kwamba kama damu ni ya kwake inabidi aichukue tu, kwa sababu hatuwezi tukakataa damu, lakini pia kama bado yeye ana imani basi akafanya testing ya DNA, ya DNA test ili ajue je, mtoto ni wake au si wa kwake. Sasa hiki kitendo kikawa kimemkela zaidi Miriam Odemba, ambaye yeye alikuwa anajisifia, yeye alikuwa anajitapa kwamba ndiye asali ya Ibra. Iweje Harmonize aseme Ibra akacheki DNA, anaingilia mambo personal ambayo ni ya msanii wake binafsi, anamchukulia kama ndugu wakati yeye atakiwa amchukulia kama biashara. Mambo yakawa mengi, nadhani tumezungumza sana issue za Miriam Odemba hapa na matusi ambayo amekuwa akimtukana bosi wa Ibra. Sasa breaking news ni kwamba hakuna penzi tena kati ya Ibra na Miriam Odemba, limevunjika rasmi. Na yeye mwenyewe Miriam Odemba alithibitisha katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kama ni kuondoka nenda, ukihitaji utarudi, ila hatokubembeleza tena na kwa saizi hakutaki tena. So mtu ambaye alikuwa anazungumzwa hapa alikuwa anaambiwa Ibra. Na kuthibitisha hilo, leo Ibra ameposti kitu kipya kabisa ambacho kila mtu ambaye yupo karibu na Ibra ama anamtakia mema Ibra basi angempongeza. Aliposti juu ya ujio wa album yake ambayo ni Afro, I mean ni moja kati ya project ambazo zilianza kuzungumzwa mara baada tu ya Harmonize kuachia ile album yake ya Afro East, kwamba itafikia muda Chinga na atakuja na album yake na inabidi aiandae kwa nguvu zote. Sasa amesema tayari imeshakamilika na kesho watatambulisha jina la album. Kama ilivyo kawaida kwa Miriam Odemba, kila post yoyote atakayoiposti Ibra katika mtandao wa kijamii basi ni lazima na yeye aipitie. Kila posti atakayoiposti Ibra lazima comment, azungumze chochote. Lakini safari hii imekuwa tofauti kabisa. Hajazungumza lolote na wala haja comment. Na hata kulike kwenye orodha ya watu ambao wamelike posta hiyo, jina la Miriam Odemba halipo kabisa. Lakini tukipita pia katika peji ya Miriam Odemba, hakuna kwa namna yoyote ile, hakuna uhusiano wa yeye tena na Ibra zaidi ya kujisifia. Yeye ni mtu maarufu tangu muda mrefu, lakini pia issue ya mwisho kushare, ameshare EP ya Hamisa Mobetto Huku akisema my lovers, pamoja na ubize mwingi ambao nimekuwa nao huku Paris mwezi huu, lakini nikasema hapana, lazima nitenge muda wa kusikiliza EP za wasanii wenzangu. Hamisa Mobetto ameachia EP inayoitwa Yours Truly na EP ya Maua Sama pia inayoitwa Cinema. To be honest, maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu, siwezi kuwa muongo. EP zote mbili ni kali sana. Hawa wasanii wenzangu wameupiga mwingi sana, yaani wameupiga mwingi, ni disaster. Kwa hili naomba niwapongeze sana tena sana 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 wasanii wote wawili. Inatakiwa muelewe hawa wasanii hawapo katika lebo yoyote kubwa mnayoifahamu Bongo, lakini EP zao zimeleta kelele za kutosha mtaani mpaka Uswahilini. Haijaishia hapo. Hizo kelele zimevuka mpaka mipaka na mimi zimenifikia huku Paris. Yes, hii ni alarm nzuri sana katika industry yetu ya muziki. Inaonyesha kwamba mashabiki sasa wanahitaji muziki na sio mtu awe sehemu fulani tu ndo asikilizwe. Na huo ndio ukomavu wa industry ya muziki unapoanzia. Pia pongezi ziende kwa digital media, vyombo vya habari vya mitandaoni kwa kuendelea kutoa nafasi sawa sawa kwa wasanii wote katika kuchapisha habari. Hii inatutia nguvu sana sisi wasanii wa kike jamani. Akasema inatutia sana sisi wasanii wa kike. Anasema jamani, Maua na Hamisa mmeupiga mwingi sana. Mmeniogopesha, mmeogopesha sana. Safi sana. Kitu ambacho hamjui ni kwamba EP zilizotoka hivi karibuni nilizofanikiwa kuzisikiliza ni EP mbili tu zilizofuata vigezo vya EP hii ya Maua Sama na Hamisa. Msiweze kubweteka wa Tanzania, nendeni Google mkasome EP inatakiwa iweje. Wasanii msituletee mixtape alafu mtuambie ni EP, au mnatuletea album mnatuambia ni EP. Badilikeni tena, hili naongea kutoka moyoni. Ipo siku mtanishukuru. La mwisho niseme kuna hasira. Na kaka dash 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 anasema kuna hasira sana katika utafutaji. Ukiwa ni mzazi unategemea ni lazima tu uwe serious. Mimi silali, sio kwa ajili yangu, ila ni kwa sababu ya wanangu. Jamani, industry ya muziki nataka ijue kwamba na mimi nipo njiani, naja kuachia album yangu ya ngoma 28 na bonus 3. Tuinyooshe industry vizuri. Akaweka ni hashtag nipende, hashtag ibu, na kukawa na comments kadhalika hapa wakiwemo Hamisa Mobetto mwenyewe kushukuru, Maua Sama anasema thank you so much my sis Miriam Odemba, na watu wengine kibao. Anasema warembo wa Tanzania na wameingia kwenye muziki. Okay, welcome. Ni posti ambazo zimekuwa zikipostiwa, lakini kabla ya hapo Miriam Odemba amekuwa akiposti picha zake tu, picha zake ambazo kiuhalisia amekuwa akijitamba nazo mara kwa mara kwamba yeye ni star muda mrefu, hivyo atishiwi ama atishiki akiona akina Ibra wanamsumbua. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakivizungumzia kwa Miriam Odemba, yeye kama yeye, ni kuangalia watu ambao amewafollow. Je, bado Ibra wa Konde Gang bado yuko pale pale au naye alisha mwanfollow mara baada ya mambo kuharibika? Na kweli ukitag Ibra kunasema hakuna user kabisa. So hii imefikia mahali amesha mwanfollow kabisa Ibra katika ukurasa wake wa Instagram. Hakuna jina linaloitwa Ibra katika ukurasa wa Miriam Odemba. Hii inaashiria kabisa kwamba mahusiano yameisha na hakuna jipya tena. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, ni muhimu zaidi. Mimi naitwa David Maktalu na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, pasipo kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.